Nilikuja hapa na Martha Karua. By the way, Martha Karua anatuma salamu zake. Munazipokea? Munazipokea? Fred Matiang'i akiwa Marekani anatuma salamu zake, munazipokea? Gavana Natembeya ambayo juzi aliteswa anatuma salamu zake, munazipokea? Sijawahi kuona umati halaiki ya watu wa Machakos na Kenya hii wamechukua uamuzi wa pamoja kwamba uongozi ulioko mamlakani sasa hivi haufai, ni kinyume hata cha katiba. Kila kuchao kazi yao ni kudhulumu hata makubaliano ya wananchi wa Kenya chini ya katiba ya 2010. Kwa hivyo sisi hapa tunapitisha kwa kauli moja kwamba Wakenya wamechoka. Tulikuwa tukisema punda amechoka, kumbe ilikuwa ni bure. Wakenya wamechoka, na hata tukisema one term, wewe fikiri kwamba you are very lucky that you even that one term. Mimi natangaza leo Juni 25, sema Juni 25, wakati vijana Gen Z wavamia bunge, wabunge wao wakatoroka, wale waliobaki ni wa Wiper peke yake na wa DAP. Wale wengine walitoroka huko kwa mashimo, watoto wakatafuta representatives wawapatie memorandum, wakapata wamehamia chini ya shimo. Mama Rose Museo alikuwa kwa wheelchair, yeye alipatikana tu pale na mwingine anaitwa Bishop. Wengine na wale wa Gachagua na wale wa Wiper na wale wa DAP wakakaa imara, wakapokea ile risala ilikuwa na vijana. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba Kenya mpya imezaliwa na kwamba hii sio Kenya itakubali mfisadi, muongo. Kenya hii si ile itakubali unyanyasaji, uuaji. Hivi nikizungumza, kumbukeni pale Kamudhanga, kwa Kamudhanga, kijana Rex Masai hapa kutoka kwa jamii ya Muindi Mbingu aliuawa na risasi iliyopigwa na bunduki, na jana Ruto anadhubutu kusema if I have wronged anybody anisamehe. Majenzi wameandika, wangapi wanakataa hiyo kusema apology hiyo? Na mimi nataka nimuulize ndugu yangu Raila, kwa nini? Nataka Raila anijibu saa hii wako na Ruto. Nimuulize swali, nimuulize swali, ni kwa nini 2023 karibu mimi na Raila na Eugene Wamalwa na Martha Karua karibu tuuawe, na sisi hatukuficha hata kwa bunge. Watoto wetu waliposema kaeni nyuma, sema stay at home, wacha tukamilishe hii kazi. Kwa nini watoto waliuawa 2024 badala ya kuwaunga mkono tunawaachilia mbali? Nataka nijibiwe swali na Raila Odinga. Wangapi wanasema ajibu hilo swali? Ajibu asijibu? Ajibu asijibu? Sasa tarehe 25 mwezi Juni, we mark it as a Gen Z Revolution Day. Itakuwa ni sikukuu ya watu wa Kenya kusherehekea uhuru mpya walioletewa na kizazi cha Gen Z. Kwa hivyo mimi hapa nasema tarehe 25 June will forever be a national holiday ya watoto wa Kenya hii, kuheshimu watoto ambao waliuawa na ambao hawaja hata lipwa ridhaa kwa wazazi wao. We have to mean business. We have to redeem this nation. Ukombozi umefika. Kwa hivyo mimi na wenzangu tutaenda kila mahali, kwa sababu sasa nimepata nguvu. Ningweniane vinya takanyamuke twai katume ithanga. Ila inge twasia Kalonzo ndeteleka. Wenyewe na enyu mwiba uwe.
Inyu mwikwiwa na nzevesu ya nyungo sumbi. Niwo kana tiwo? Alama kwa ya nyungo sumbi kwako yoko. Hakuna tena polisi. Polisi msikubali tena kutumiwa kinyume cha katiba. Katiba inasema uko na uhuru wa kufanya maandamano, uko na uhuru kupeleka risala kwa whoever anakuwa juu yako kama kiongozi bila dhuluma. Uko na haki chini ya katiba Article 37 kufanya hiyo, bila usiwe na silaha, bila usimpige mtu ngumi, lakini uko na uhuru wa kufanya maandamano kwa amani. Polisi basi, polisi wetu ambao mnatumiwa na Kasongo kutupia wananchi tear gas, vile mwiki jana mkampiga hata ndugu yangu Wamalwa alijificha kwa sababu alikuwa anamuinda kama swara, ati wamkamate kama vile alikamata Natembeya, wakamshika Malala Kakamega. Kijana huyu Methu huyu, hebu kuja huyo kijana alipitia chupuchupu, walimtupia risasi, wakamtumia risasi. Huyu ni senior, wale vijana tu vizazi vijavyo, Gen Z. Kwa hivyo akaponea chupuchupu. Tunasema polisi msikubali, because at the end of the day you will be held accountable by the people of Kenya for having misused it. Kumbukeni, under international criminal justice, bado mahakama ya ICC ipo. Don't you think unaweza kugandamiza wananchi wako and get away scot free? It will never happen. This is a new republic, nchi ambayo inaamua kujikomboa. Na kwa hivyo, having declared 25th of June a public holiday in honor of the Gen Zs, right? We want to say, wewe polisi, unabeba grenade, unabeba tear gas, kabla ya kumtumia mwenzako tear gas, ujue tumekuja kukomboa. Kabla ya kutumia hiyo tear gas, hebu angalia payslip yako, angalia payslip yako, na utajaribu, pengine utaruka umtupie Kindiki na Ruto hiyo matear gas. Kwa hivyo hii ni Kenya mpya, hii ni Kenya mpya. Baitu kaini mutabie imolilikana ciana cia Israeli siekalile ukombozi. Wewe una miaka yana miaka 40 tiwo kana tiwo miaka yana nisio lilikana nanyu wata mujumbe wa Kitui North 1985 mwaka ona mina miaka 40. Kwa hivyo watoto wa Israeli watapata ukombozi wa kutosha. Ni wakati wa maito wangapi wanaamini this is freedom time na hakuna kuogopa. Baitu inoti lambai yesikieta ewia lilikana ika namba ino na makamanda majeshi General Jackson Kimeu Mulinge musukwe wakeva mujumbe wa Kathiani ni wakanatiwo Major General Ndolo, Major General Ndolo ai kamanda ungu wa Kenyatta, a General Musomba andolangi onde ngumbausi ya Kenya yunenda evyabe mundu wa usyaitwe wewia toma baende chone akamewia nono mukamba ati mundu wangu. Wiper, Wiper, nino keliendata andu ala manaendie kwa Ruto maenda kuvoya mtukufu rais, na hiyo tukufu tuliwachana nao chini ya katiba. Wanaenda kusema mtukufu rais, tunaomba maendeleo. Maendeleo gani na katiba imekupa uhuru wa kutosha? Kwa hivyo Ruto akija, mtambua na ndugu yangu vile mtafanya na yeye. Lakini nasema hivi, hapa nilimtangazia Uhuru Kenyatta, kumbukeni, 2017 I think. Nikamwambia aume ame odhima kwasya Kalonzo twende utonie mwelekeo etha ndu utonie mwelekeo siavie na siongoiye na methukisye na mathima nzeve na me aumia etho mwende utambai na kwa nitabia mbai the following. Mheshimiwa Uhuru na mwiye andu asu onthe inaonengamo nimulikana ba onasie munyaka ibinda sua ibonake na mwiye na munengane na jo tunaye na jo iyo na mwiye na munengane kwa Uhuru na Jubilee, lakini kebilo na kimo na kila kia ni chama na okanga ngi mwika akikwata. Kwa hivyo tunatangaza wale wameenda kuuza jamii, kuenda kurambaramba, kurambaramba, kuenda kurambaramba, kurambaramba nini ya nani? Ona kibilo na kia ukange ngima ikachona. Sababu hii ni wakati wa ukombozi. Hatutaki watu ambao wanauoga. Mtu mwenye uoga. Na kumbukeni vile mimi nimefanyiwa maajabu, lakini nikavumilia, nikavumilia, nikajua siku moja ndugu Riggy G atakuja, siku moja ndugu Eugene Wamalwa atakuwa na mimi, ndugu moja my brother Muturi will be here. One day, one day this country will be free and free forever. That time has come. Wakati umefika, utapata haki yako ya kikatiba, utapata haki yako, utaenda kuombaomba. You will get what is legally yours. Mnalipa ushuru, tena too much ushuru. Ushuru wa kwanza hii ingine Ruto amepitisha, ingine executive order number 1, no housing tax. Hiyo iende mbele, hiyo inarudisha pesa mfukoni. Unaelewa? Watu wa Kenya wanapata pesa mfukoni. Executive order number 2, kutoka pre-unit primary, mahali tulianza na Kibaki, secondary mpaka university. Hizi pesa mliiba zote hizo tutatumia watoto wa Kenya waende mpaka chuo kikuu bila kulipa kodi. Executive order number 2. Hiyo itaandamana na kusema Higher Education Loans Board will be reinstated with immediate effect. Na kuna mambo mengine ati inaitwa funding model, funding mambo, funding model ya CRA na siongo hiyo. Hiyo hatutakubali. Kwa hivyo tuko katika harakati muhimu zaidi na tunaomba tuungane mkono. Sasa tume mpya hii, hata naona wafanye whatever they want to do, hatuna woga. Huti Raila ongewa kura kile vinda ne Ruto. Kalonzo ti Raila kana tiwa mundu ume twamusukuma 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 na kile vinda kwaze twangewa. Tiogo kumbukeni ulikuwa akisema wakiiba wakihesabu tunahesabu, wakijumulisha tunajumulisha, wakiiba tunaiba. Safari hii, hear me Kenya, safari hii huyo sio Raila ya kuibiwa kura. Nimwambie Mbaitu, we wafanye ile wanafanya na IEBC. Kenyans want an urgent IEBC. Vijana Gen Z milioni 9 wachukue kura zao, vijana milioni 9 wapate vipande, ama sivyo? Alafu hao vijana Gen Z ambao tumetangaza siku yao ya uhuru, star kila mmoja wao polling stations Kenya ni 20,000. Tunahitaji tu watu ambao ni waaminifu. Kumbukeni story ya Gideon in the Bible. Tunahitaji only 100,000 agents ambao wanaaminika, ambao watanunuliwa, ambao watajua kazi ni kukomboa Kenya. Waende kwa kila polling station, wahakikishe wananchi wanapiga kura. Wakipiga kura haitaenda kwa IEBC, itaenda directly. Sheria inasema kura ambayo inahesabiwa kwa polling station Ni final. Kuna kesi iliamuliwa inaitwa Maina Kiai, yaani ile kura unapigia hapo na kuhesabu hapo kwa polling station ni final. Kutoka hapo mutapeleka direct hayo matokeo kwa Presidential Tallying Center. Hatutahitaji IEBC, tutatangaza ni nani mshindi. Hiyo ndio imefanyika Amerika na Trump. Unaelewa baito? Baito mwambewa, baito mwambewa na mwati Raila Olonge wa kura kufikanda metoko na mwana. Kwa hivyo naona nikome hapa. Nikome hapa, sasikia Mavoko kumeshona. Kumeshona. Lakini nashukuru gavana Wavinya na timu yake wamejaribu. Na matimu okwe malaika. Kwe malaika, lakini mheshimiwa gavana na timu yako, mheshimiwa senator, mheshimiwa county women rep, I want to salute you for showing leadership, the Machakos girls. Si namna hiyo? Because I have also to acknowledge ile team. Wengine wameenda wakanunuliwa. Hiyo peke yake. Hiyo peke yake, Governor Wavinya, Governor Malombe, Governor Mutula Junior, kuitwa ni Ruto na Mailea, makwazi ya party leader atebo tuiko vi, isu ni kusuvia ndaya ya Mukamba. Hiyo peke yake ni kuchunga heshima yetu. Wangapi wanasema tuwapigie makofi magavana hawa wetu? Na ile mchezo iko hapa, ati county assembly speaker anafunga vile anataka. Nimeona speaker ameenda kwa Ruto, basi aende akiendanga. Mambo sema hito, aende akiendanga, sivyo? Hatutaki mchezo tena. You are either with us or against us. Kwa hivyo Mungu awabariki sana watu wa Machakos. Nataka nimkaribishe ndugu yangu Gachagua, my second deputy president.
Harambee! Sasa hiyo one term ni namna hii, si ndio? Harambee! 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 Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe William Ruto, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimefurahi sana watu ya Masaku kufika hapa, ndio tukubaliane. Tulikuja jana pale Sekuru, tulikuja jana pale Sekuru na tumekuwa na kikao cha faragha na kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana ya kwamba tutatembea pamoja tuunde serikali 2027. Na mimi nimekuja kuomba nyinyi, huyu kiongozi wenu mumpatie ruhusa, mtupatie yeye, tutembee Kenya, tutafute serikali pamoja. Mumepatia ruhusa? Wangapi wanasema amepatiwa ruhusa, amepatiwa ruhusa? Mimi ningetaka kusema sisi tumekuja kutangaza ya kwamba sisi ni marafiki wenu. Siku William Ruto ametuaibisha pale kwa bunge, huyu Kalonzo Musyoka, maseneta ya Wiper na wabunge ndio walifunika sisi uchi. Huyu William Ruto ambaye sisi tulimsaidia akakuwa rais, alienda akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Huyu Kalonzo Musyoka Na maseneta na ma MP na jamii ya Wakamba, mkatafuta blanketi mkatufunika uchi. Tumekuja hapa Ukambani kusema asanti, na sisi ni watu ya shukurani. Kwa hivyo tumetengeneza urafiki, na mnajua nyinyi ni makazi ni wetu, si ndio? Sisi tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tumeketi kuongea na nyinyi. Sasa tumechanuka, tumeerevuka. Sisi tutatembea pamoja, na tukitembea pamoja tutafukuza Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi Wakamba, mimi ni political scientist na mimi napigaga hesabu ya siasa. Tangu tuanze mambo ya multipartyism, sijaenda ile pande ya kushindwa. Pahali unaona Riggy G ako, hiyo ndio timu ambaye itashinda. Na mimi niliambia Kasongo alipoamua kunifukuza, nikamwambia sisi ni mafundi. Hii nyumba yako sisi ndio tulijenga. Kujenga nyumba ni mwaka moja, kuibomoa ni siku moja. Hii nyumba ya Kasongo tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na huyo jamaa tumemsukuma, tumsukume,
Tumsukume, tumsukume.